Timu inakutegemea kama msemaji, uwaite mashabiki, uwafanye wawe kitu kimoja, uingizie hela klabu kupitia idara ambayo tumekupa wewe ya usemaji, afisa habari. Wewe unakuwa wa kwanza tena kuwafukuza watu wabaki nyumbani. Kiukweli Ahmedy Ally ameikosea heshima ligi yetu. Ligi yetu inahitaji mashabiki viwanjani bila kujali wenye mioyo midogo, wenye mioyo migumu. Nyie kama waandishi wa habari mwambieni Ahmedy Ally ameukosea mpira heshima. Nyie ndo waandishi wa habari mnapaswa kumwambia, sio mpaka tena mletuletee sisi vipaza sauti. Binafsi kama mashabiki ametukosea heshima. Sisi tunatamani mechi zote, Mtibwa akicheza na Namungo tuone mashabiki wamejaa uwanjani. Simba akicheza na Mtibwa, Simba akicheza na Yanga, Simba akicheza na Azam, viwanja vijae. Sasa wewe msemaji unaita mashabiki wenye roho ngumu. Ile Simba mashabiki wenye roho ngumu wanafika 7. Kwa sababu mashabiki, angalia Mama Boko jana ameenda kufanya warm up na wachezaji baada ya mechi. Alafu tena msemaji kwenye maiki anasema mashabiki wenye roho ngumu. Sasa hao mashabiki wote waliofukuzwa na msemaji wao waje kwenye mechi za Yanga. Zimbwe si bado wanamkubali, waje kwenye mechi za Yanga, waje kumshabikia Zimbwe. Kama wameshafukuzwa kwenye timu yao, waje kumshabikia Zimbwe na wachezaji wengine. Ila sio tabia nzuri ya Ahmedy Ally aliyoifanya. Yeye kama msemaji, kama kiongozi wa mpira, anapaswa kuwaita watu viwanjani na sio kuwaita mashabiki wenye roho ngumu. Mashabiki wenye roho ngumu wanaangalia mieleka basi. Mashabiki wa mpira, aidha timu mbovu, timu mbaya, lazima waje. Barcelona sisi tumepitia nyakati ngumu, lakini ukienda Camp Nou uwanja unajaa. United imefungwa hapa sijui misimu mingapi, inamaliza hadi nje ya top 4. Lakini ukienda Old Trafford mashabiki wamejaa. Sasa wewe msemaji unakuwa mtu wa kwanza kuwabakisha mashabiki nyumbani. Uwanjani utabaki wewe na mangungu unaangalia huo mpira, amekosea na anapaswa kutuomba radhi.
Eh bwana, sasa nasikia pia mnanyemelea mmoja, mnasema hamjamaliza. Kuna mtu mnamtafuta.
Nani tunamnyemelea? Mimi unajua binafsi kwenye timu yao kuna wachezaji nilikuwa nikiwaangalia naona kabisa quality kabisa ya kucheza Yanga.
Nasikia sema Morris Abraham
Nilikuwa nikimwangalia Mpanzu namuona ana kitu.
kama nani?
Nikimwangalia Morris Abraham namuona ana kitu. Lakini kwa mwenendo wa Simba hii, kwa wanavyocheza wale kina Morris na kina Mpanzu, binafsi mimi simtamani mchezaji yoyote kwenye timu yao aje timu ya Yanga.
Nataka kusema hakuna mchezaji wa kucheza Yanga?
Sioni nafasi ya mchezaji yoyote. Sasa hii ni Yanga ambayo Max amalizi dakika 90. Zimbwe amalizi dakika 90. Boka amalizi dakika 90. Mudathiri amalizi dakika 90. Pacome Zouzoua ambaye wote mnaamini hapa ndo mchezaji bora wa Yanga amalizi dakika 90, anabidi atoke aingie mchezaji mwingine mwenye kipaji kingine kikubwa. Wale wachezaji wa Simba. Yaani nimehuzunika sana. Mchezaji mpira huko dakika ya 12 unafunga goli dhidi ya Mashujaa, dhidi ya nini? Jana wamecheza na Mtibwa. Yaani dakika ya 12 mchezaji wa kimataifa star kwenye timu unawafungwa Mtibwa Sugar ya Manungu Turiani, unaenda kushangilia. Tena jana alishangilia kama Lumumba wa kuchovya. Mchezaji mkubwa ana sifa hizo. Pacome amefunga goli la tatu ambalo kimahesabu Mashujaa wasingeweza kufanya comeback. Ameenda kushangilia kidogo, amerudi kujipanga. Yanga hii mchezaji unashangilia dhidi ya Mashujaa iliyotoka na basi Gombe sijui Kigoma, imekuja kucheza hapa, tutakupiga. Hizo staili waachie kina Budo. Sarakasi karuka jana kama amefunga goli World Cup. Nimemshangaza. Na hawa Mashujaa ndugu zangu, tulikuwa tuna mpango wa kuwafunga goli 6, walifanya madharau makubwa kwenye peji yao. Niliingia kwenye peji yao eti kwanza wewe uogopi soko amefika Kariakoo, eti ameona kibango kimeandikwa supu day. Kaingia Jangwani, amekuta watu wanakunywa supu, eti anauliza supu ya nini? Anamwambia hali supu ya chura. Sasa tumewapa chura na wao wakachemshe wanywe supu. Vyura hawa 6 wakachemshe na wao wanywe supu kama ni rahisi.
Bwana, sasa nikushukuru sana.
Shukrani sana.